Safari ni kwamba mahali alipo ndugu yangu Francis Mtalaki pale ni VOK Nyali, ambapo tayari ukiweza kuangalia iko katika eneo ambalo kuna jalala. Huwa ni kero kwa baadhi na pia faida kwa wengine, maanake nyuma kule kuna mzee ambaye anatafuta vitu angalau atie katika gunia, naye akaweza kutafuta riziki, mifugo nayo inapata malisho kwa malishoni. Lakini cha msingi ni kwamba wakazi wanataabika, maanake afya ndio kitu muhimu zaidi. Ni swala ambalo limekuwa na kitendawili kikubwa zaidi. Je, Francis Mtalaki, wakati wa jawabu la kitendawili hicho umewadia ama bado wananchi wamepewa mji?
Naam, Rashid, ni kwamba lalama bado za wakazi zipo kuhusiana na jaa hili la taka la VOK hapa, na historia inakwenda hivi, inasema kwamba eneo hili linamilikiwa na shirika la utangazaji la KBC, ndiposa likajipatia jina VOK, kwani kuanzia zama ilikuwa ni ardhi ya kwao hadi kwa sasa bado wanamiliki ardhi hii, lakini kilichoko kwa sasa si masuala ya utangazaji, ila ni kuweza kuona jaa la taka vile lilivyo, na kama unaweza kuona tunaarifiwa kwamba wakati mwingi unaweza kupata moshi, kunguru ambao wanafahamika sana katika maeneo haya pwani. Hapa ndipo wameweza kujipatia mahala ambapo pa kujistiri, kuja kupekua pekua na kupata vyakula mbalimbali. Lakini pia katika masuala ya kuweza kuboresha jiji, kaunti ya Mombasa iliweza kufunga ile jaa la taka la Kibarani, alafu ikasema kwamba watakuwa wanaelekeza taka zote katika eneo la Mwakirunge, lakini hilo halijafanyika kwa sasa, kwani wengi wakazi wa maeneo ya Bamburi, Kisauni, Nyali hapa tulipo, pamoja na maeneo ya VOK ambapo tupo, inasemekana kwamba watu huja kutupa taka hapa na imekuwa kero. Nipo na baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii ya Mombasa. Songa karibu wewe, tueleze majina yako, alafu hapa kuna kuwaje, inakuwaje kunakuwa na jaa la taka na inaathiri vipi?
Kwa majina ni Tiberius Bosire, mimi ni mkaaji wa hapa VOK na tumekuwa na hii shida ya taka hapa kwa muda mrefu sana, na kwa kaunti yetu, county government na NEMA pia inafaa kutuangalia hii swala, kwa sababu huwa tunateseka sana sisi ambao tunatumia hii barabara kwa kila siku tunapita hapa, kuna moshi ambao unatoka hapa unakuja hapa, hata ile gari ambayo inatoka kule mbele ikija hivi huwezi iona. Sasa inaweza kuwa hata mkigongana. Na pia kuna watoto wetu wanaishi hapa, nyumba zetu ziko hapa, kuna wakaaji wanakaa hapa, wengine hata juzi hapa wamehama. Sasa tunaomba serikali ya kaunti, watu wa NEMA pia mtusaidie ili tuweze kuondoa hii takataka hapa, kwa sababu hii takataka si haiko sawa kwa afya ya binadamu.
Imekuwa labda ikiwaathiri vipi kuhusiana na masuala ya kiafya? Kuna watu labda wameathirika kiafya?
Kweli mimi ni bodaboda kwa hapa VOK, huwa kuna watu tunabeba kutoka hapa kuja hivi. Kuna watu wengine pia ukifika hapa tayari washaanza kukohoa, hata ile stage wenyewe wamebadilisha, wamekaa wameenda stage nyingine. Sasa unapata mtu anakuambia mimi siwezi pita pale, ama naanzia nipitishe huku. Unaona mambo kama hayo. Pia watoto pia hivyo hivyo, twende hospitali, mtoto anakohoa, mtoto anafanya nini, mambo kama hayo.
Asante sana kwa muda wako. Naam, Rashid, tukiweza kupata shilingi kwa ya pili, nipo na bwana ambaye yeye hufanya kazi hapa na muda mchache alikuwa na tumeweza kumuona akitupa taka. Ningependa kumhusisha kwa mahojiano haya. E bwana, inakuwaje unatupa taka na umesikia wakazi wanalalamika sana?
Taka wenyewe municipal ndo walituruhusu tutupe hapa. Alafu shida yenyewe ndo wanazileta kwa sababu hawazitaka hawazitoi. Ambapo tushafanya nao meeting nyingi, watu wake na watuma tufanye nao meeting ndo wabaya, kwa sababu wewe tukiwapa ripoti zetu hawazipeleki. Ambapo ripoti zetu wangekuwa wanazipeleka, hii kazi ingekuwa rahisi. Sisi tunahitaji tu gari, mafuta tutaweka wenyewe, dereva tutamwandika wenyewe. Kama ni kutengeneza gari, wao wana maengineer pale municipal wapelekea likiharibika.
Lakini mbona msipeleke taka Mwakirunge? Na ndivyo gavana alivyosema na serikali yote, kila mtu anajua hivyo.
Hatuna uwezo sio wa magari, sio ndo sasa ndo hapo ninapokuambia wakitupa roli tutaandika dereva wetu wenyewe, tutaweka mafuta wenyewe, lakini litakapoharibika tutapeleka pale municipal, wanapaka maengineer pale watusaidie kutengeza.
Umesikia mwenzako amesema hawa mabwana wanateseka, kuna watu wameweza kuathirika kiafya. Wewe kama mkazi unasemaje?
Ni kweli, manake huu moshi huu hata jamaa alilia kwa sababu huu moshi huu. Hizi taka zinaumiza watu hapa, moto, mara wengine wanakosana kugongana hapa na magari mahonda. Ni kweli huu moshi unaathiri watu.
Suluhisho kama wewe ambaye ni mdau wa masuala ya kuchukua taka ndio mtaji wako, suluhu ni nini?
Suluhu sisi tunahitaji tu atupe roli moja, tutadili wenyewe hizi taka tutatupa hapa, tutakuwa tunaweka ndani ya roli tunapeleka wenyewe.
Asante sana. Niweze kumpata mmoja wa kazi pia, labda wewe umeweza kuathirika kivipi kuhusiana na swala hili la taka?
Kwa kwanza mimi naitwa Abel Kilema, mimi ni mkaji wa VOK ama Swala Ng'ombe. Kitu ya kwanza, hii takataka ilipoanza kuletwa hapa, ni mambo mengi ambayo yametokea hapa. Watu ni wagonjwa, ukiangalia hapa kuna misikiti, ukiangalia manyumba yako watu ni wagonjwa. Alafu wale ambao wanatupa takataka ati wajua wanafanya nini. County government wanajua because ndio wanasajili hao wenye kutupa hapa. Na tunajua kuna Mwakirunge na kuna wakati walikuwa wameleta magari yanaokota takataka hapa. Lakini sasa ikawa ikasambaratika namna hiyo. Sasa ukiuliza hata mwanzo ukiwa unauliza pwani kwa nini takataka itupa hapo, unaambiwa utasemea mbele. That means I know it's kuna county government inajua mambo kutupa takataka hapa, serikali inajua, manake hapa ni kiwanja serikali tunajua ni ya KBC. Na hiyo na watu kuwa karibu hapa si ati wamekuta takataka hapa, ni watu walikuwa na ni takataka imekuta watu hapa. Sasa tunaomba kwa sababu sasa kuna kama unafiki ama hypocrisy ndio ambao unafanyika hapa, si ati wajua wanafanya nini. Manake makundi yanatupa takataka ni makundi yamesajiliwa na county government.
Asante sana. Mwisho kabisa tupo na mwanamazingira hapa Benson Wemali. Umeweza kusikia wakazi wa kaunti wanalalamika, kunguru ndio hawa na pia na ndege tofauti ambao wamekuja hapa. Pia ng'ombe ziko hapa ndio zile pale nyuma. Inatoa taswira gani kimazingira?
Inatoa taswira mbaya katika hali yenye tuliomo saa hii katika hii mji ya kaunti ya Mombasa. Hatustahili kuwa na hali kama hii. Mtalaki, utakubaliana na mimi kwamba juzi Kibarani imesemekana kwamba imesafishwa na shida ile imetoka Kibarani imeletwa hapa mtaa wa VOK. Umesikia wananchi wakisema county government ya Mombasa hapa imefail, imeanguka.
Lakini pia kuna NEMA pia.
NEMA imefail, public health imefail. Hizi mashirika tatu hazijasaidia wakaazi wa hapa mwa VOK. Hii sehemu haistahili kuwa ya kutupa takataka. Na tunaposema hivi, serikali kupitia kwa county government, kupitia kwa NEMA, kupitia kwa public health, hii sehemu haistahili kuwa ya takataka. Magonjwa yako hapa mahali, na tumeambiwa na tumefanya uchunguzi, magonjwa watu wanagonjeka hapa ndani.
Pakinyesha mvua labda kunaweza kuwa na athari zote za mkurupuko wa magonjwa.
Hatari kubwa sana. Pakinyesha mvua itakuwa hatari, na imekuwa ni hatari, sio ati itakutakuwa. Kumekuanga na hatari hapa, watu wanagonjeka, watu wanapata shida ya miili zao, inakuwa ni kupelekwa kwa hospitali, shida za kupumua. Na hii ndio tunasema kwamba hii sehemu haistahili kuwa sehemu ya kutupa takataka. Na tumesema hii sehemu, tumesema kwa muda, hatujui mbona hii mambo tunasema kama sisi wana mazingira inaingia kwa masikio ya watu gani? Kwa sababu hii ni sehemu ambayo haistahili takataka. Hii ni katikati ya makazi ya wananchi. Afadhali hata Kibarani ilikuwa ni sehemu ambayo makazi ya wananchi haiko sana, lakini hapa it's in the middle of the residents. Na magonjwa haya ambayo inasemekana yako hapa, watoto wa mama, hii ni hatari. Na jukumu la county government wameshindwa hapa, wameanguka katika hii jukumu. Jukumu la NEMA hapa wameanguka katika ile jukumu, kwa sababu inafanyika na wao wanajua. Na hii ni jambo ambalo tunasema sisi kama wana mazingira tunawapatia wiki mbili wahakikishe kwamba wametoa hapa takataka, kumeweza kuzingirwa kuta hapa, wananchi wapeleke takataka Mwakirunge. Magonjwa yenye yako saa hii kutibu itakuwa ni shida, afadhali tuzuie kuliko kupona.
Asante sana Bwana Wemali kwa muda wako. Na umeweza kusikia na wanasemi nyingi tu. Wa mwisho tafadhali sana. Mami, majina yako alafu utueleze wewe ni yapi ambayo unaweza kusema kuhusiana na mambo haya.
Kusema kweli, mi ni mkazi wa hapa VOK. Lakini ilipofika tarehe 24, tarehe 23 huu moshi ulizidi sana. Ikafika tarehe 24 tukaenda kwa mzee wa mtaa, akawa anakuja door to door. Alipokuja door to door akatuandika majina, akatupatia na akachukua na ID number. Akatuambia kwa vile ashaenda mbele, hii mambo ya takataka imeshindikana. Ameenda kwa NEMA hawaja respond. Ameenda kwa watu wa county government hawaja respond. Akatupa go ahead tuandamane hapa. Sekunde chache alipotoka tu, naye kumbe ni msaliti. Alienda akapigia AP. Tulipoanza tu kuandamana juu kulikuwa na watu wengi, AP wakafika. Walipofika wakabeba watu kadhaa nikiwemo na wamama wengine. Tulipofika kule mbele tulienda tukaandikiwa kuwa tulikuwa tunasumbua wananchi. Ambapo sasa sisi tulishangaa manake yeye alitupa go ahead. Nilipompigia simu mimi mwenyewe binafsi nikamwambia, babu, tumebebwa juu ya ile issue umetuambia. Akasema haimuhusu na tusimtaje.
Hasa kama mzee wa mtaa amekuja amechukua majina yetu, ametupa go ahead, tumeandamana, tumebebwa, amesema tena tusimutaje, haimhusu. Sasa tukashindwa, hii ni nini? Moshi umekuwa ukitumiza, binafsi na watoto wawili. Hata sasa tukienda kwangu ndani dawa ziko hivi. Si zangu, si za watoto. Kila siku amka wasikia hivi, tumbo la kuvuruga, hujui umekuja kula, umekula unaumwa na tumbo. Watoto ni wadogo, kama mdogo ana mwaka mmoja na miezi miwili. Kila siku niko hospitali, dawa natumia kila siku.
Suluhu ni gani? Suluhu ni gani?
Suluhu ni uondoe hizi taka hapa na watu ondolee moshi kabisa, maanake tumechoka. Na alafu wanafanya kusudi, mkiongea wanakuja mpaka kwa nyumba. Sasa angalia kama hii ni nafasi yote walitoka kule chini wameleta hapa, zile ni nyumba twaishi hapa. Wanataka tufanyeje?
Asante sana kwa muda wako. Na mmeweza kusikia lalama tofauti tu kutoka kwa wakazi wengi wakisema kwamba ni lazima jaa hili la taka liweze kufungwa, kwani wameweza kuathirika kiafya pamoja na masuala kadha wa kadha. Ni hayo tu kutoka maeneo haya ya VOK katika kaunti ya Mombasa, na kuregesha studio kwa mengi zaidi.